Sasa ndo mambo gani ya kutufanyia? Umetutoa nyumbani unakuja kutulaza vichakani huku rafiki yangu. Tatizo nini mzee wangu?
Sikia. Wewe nilishakwambia toka awali, kosa ulilofanya unatakiwa umwambie mkeo, umchukue na kumleta nyumbani kwangu. Hukufanya hivyo. Kibaya zaidi umemdanganya mkeo, hukumwambia ukweli.
Mzee wangu, hii sio haki. Mbona unafanya mambo tukuogope kama Mungu kwenye mtaa? Kwa nini unaleta ubepari? Mbona maisha yashapitaga kitambo? Wewe unajiona nani kwani? Wewe ungekuwa ungeweza umpelekee mwanaume mwenzio mke, ungeweza?
Wewe, mimi nikishazungumza nimezungumza, sitaki mjadala mwingine. Unatakiwa ufanye nilichokueleza. Hiyo ndo adhabu yako, na bado naendelea na wewe, sijamalizana na wewe. Leo nimekulaza huku Buza, nilitaka nikulaze kwa Mpalange, lakini hii ni adhabu. Unatakiwa utimize na umlete mke wako nyumbani kwangu, si vinginevyo.
Sikiliza mzee wangu, hiyo sio kweli. Hivyo unavyovitaka yeye, mimi siwezi kuvifuata. Hii sio haki kabisa hii. Yaani una wewe mzee una matatizo gani?
Tusibishane. Usijaribu kufananisha bange na skanka. Unanielewa? Haviendani kabisa. Alafu tambua wewe unakaa Mbagala, nimekuleta kwa mama Kibonge, nilitaka nikulaze kwa Mpalange. Tilipu ijayo nakulaza Ngerengere ukacheze na nyani.
We Kiberiti, una matatizo gani? Mbona asubuhi yote umefika nyumbani kwa mzee Nguvu? Una nini?
Chuchu, jana mzee Nguvu alikuja nyumbani akaniambia kwamba nije hapa nyumbani kwake. Nilikuwa nije jana. Alitoa vitisho sana. Akasema kwamba nisipokuja hapa nyumbani kwake kuna jambo ambalo litamkuta mama. Na ndio maana nimeamua nije asubuhi asubuhi hapa nyumbani kwake. Nimekuja sijamkuta, ndio namsubiri hapa.
Nisikilize Kiberiti, huyu mzee ni hatari sana na nilikuonya kuwa usipende kuwa karibu naye. Sasa basi inakupasa uondoke nyumbani kwenu haraka, kwa sababu huyu mzee ukishaingia kwenye himaya yake, ukikanyaga tu uwanja huu kutoka ni kazi. Nikuombe Kiberiti, ondoka nyumbani kwenu haraka tena sasa hivi.
Hivi wewe jini, kwani baharini kuna moto eh? Nakuuliza, narudia tena kukuuliza, baharini kuna moto? Mbona unapenda kunifuatilia? Sipendi shobo na wewe. Binti, choma ndani.
Binti, ukiingia huko ndani hauwezi ukatoka, unakufa.
Wewe binti, mimi nimekwambia uje maeneo yangu ya nyumbani ili niweze kukusaidia. Sasa chagua moja, njoo ndani.
Binti, ukiingia humo ndani hauwezi ukarudi, unakufa. Kwa hiyo nakuomba nenda nyumbani.
Wewe unanielewa unielewi? Choma ndani.
Nimekwambia ondoka.
Unajua wewe jini mtoto, kwa nini una shobo sana na mimi eh? Nasema hivi, utakuja kuponza.
Mzee Nguvu, huyu umemkosa. Nitakuwa nawe kila hatua unayopiga, nitakuwa nyuma yako.
Unapoelekea nitakuja nifagie, nikufagie, nikufagie, nikuzoe, nikakutupe huko dampo. Acha shobo na mimi.
Ingekuwa na kamwili kadogo dogo au kakubwa, ningekwambia ingia ndani. Toka pale. Toka pale usoni mwangu.
Juu wangu vipi? Mbona uko hivyo?
Fresh tu.
Ingekuwa kawaida ningekuuliza. Ni kwa sababu nakujua, yani nimefika hapo na niangalia kama vile mimi nawe tuna ugomvi, kama vile unijui. Vipi? Uko sawa kweli?
Ni kweli kabisa rafiki yangu. Unajua mwenzako jana kuna tukio limenikuta. Yaani usiku kucha sijalala. Mpaka sasa hivi bado sielewi. Nilikuwa natoka kule bondeni. Pale mwembeni pale, mwembe mkubwa pale chini. Nikapishana na mzee Nguvu.
Mzee Nguvu. Una bahati. Una bahati ya kupindukia. Mzee Nguvu hapa kijijini ni tishio udugu wangu. Yaani ukipishana na Nguvu ni kama vile umepishana na kifo chako. Si unanielewa ninavyokuambia hivyo, kifo unapishana nacho hivi? Sasa nashangaa umekutana na mzee Nguvu na bado umetoka salama. Uko hapa unaongea sasa hivi. Una Mungu.
Sasa kwenye hali ya kupishana vile nilivyompita tu kidogo, mara kichwa kikaanza kuniuma sana. Kichwa kiliniuma vibaya mno. Hapo hapo nikapoteza fahamu. Hiyo 9, 10 nakuja kushtuka. Nipo polini na mabinti yao wawili wakinizunguka. Wakiniamrisha nenda, tumekusaidia. Nikawa najiuliza sana, wale watoto ni akina nani? Wamevaa nguo nyeupe, alafu wananiambia eti nenda tumekusaidia. Unajua mpaka sasa hivi kichwa changu bado kinaniuma sana.
Kuwa makini. Hapo tayari umeshakaa kwenye rada ya mzee Nguvu. Muda wote anakuangalia kila kona utakayoipita. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini.
Bwana, acha masiala, usinifanyie hivyo mwenzio naogopa.
Mimi nafikiri sio mkaaji. Hapa naenda kwenye ofisi yangu pale nikihangaika hangaike, heka za mtu mweusi unazijua. Baadaye nikitoka nitapita hapa kuangalia, sawa?
Sawa.
Ehe, mume wangu, imekuwaje tumelala kule nje na tulilala ndani eh? Mume wangu, haya mauzauza mimi siyawezi. Mimi ninachotaka unipe nauli niondoke kwetu. Alafu si uliniambia kuwa ujuane na yule mzee? Vipi katutokea kule eh? Imekuwaje
Mke wangu, hivi vitu vingine havipaswi kulaumiana. Ungeamka kuu upo kule peke yako hapo sawa, ungenilaumu. Lakini tumeamka mimi na wewe. Tena pozi ambayo tumelala kitandani ndo tumeamka nalo pale. Unataka kunilaumu unanilaumu nini? Na hata ukisema leo hii uombe nauli uende kwenu, sio ndo suluhisho ya mambo. Kwa sababu yule mzee ana taratibu zake katika mji. Chochote unachotaka kukifanya lazima umwambie. Wewe utaondoka vipi? Maana hata kama nikitafuta nauli inabidi tuongozane mimi na wewe sasa tukaombe ruhusa kule, wewe ndo uondoke. Wewe unaona itawezekana?
mume wangu? Na kama mtaa wenu ndio ulikuwa na masharti kiasi hichi, kwa nini usiniambie? Kwa nini usiseme? Na si nilikuuliza wewe, kwa nini ulinificha?
Nisikilize mke wangu. Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui. Yule mzee ana utaratibu hapa mtaani au kwenye hichi kitongoji chote unachokiona. Chochote kinachofanyika lazima afuatwe, apewe taarifa. Wakati nipo kwenye pilikapilika za ndoa yetu, mambo yakawa mengi, nikasahau kwenda kumpa taarifa ndoa yetu. Kwa baada ya kusikia nimeoa ndo akanifuata, akanambia kwa nini hujatoa taarifa wakati unajua?
Kile kinachofanyika lazima mimi nitambue. Nikamwomba samani lakini hakutaka kunielewa. Akanambia ili nikusamee lazima nikuchukue wewe nikupeleke kwake. Sio kuja kuangalia wewe ni mgeni alafu mtoto wa watu. Na licha mtoto wa watu, wewe ni wa kike, yeye wa kiume, na yule mzee ana mke. Na mambo yake ndo kama yale ya ajabu ajabu. Naanzaje kukuchukua wewe nikupeleke kwake? Likikutokea tatizo familia yako itanichukuliaje mimi? Ndio maana sikutaka kukwambia.
Hayo mimi hayanihusu. Leo kanilaza kule kwenye miembe, kesho atanilaza wapi? Eh? Si atakuja kunichukua hapa kiuchawi na wewe usijue. Eh?
Mke wangu, hivi vitu havihitaji hasira. Tukisema tuvifanye kwa kupanic, hatuondoi tatizo, tutazidisha tatizo. Mimi nikuombe mke wangu, nisamee mimi kwa haya yote, ila mimi nitajua nafanya nini. Haya mambo yataisha.
Hapana, nimechoka mimi, nimechoka nakwambia. Eh? Uliambiwa una ujumbe wangu umekataa kuniambia. Aya, leo nimejionea mwenyewe kwa macho yangu mawili. Unataka kusema nini? Eh? Na hapo pia utadanganya? Nimechoka mimi kwanza.
Mzee huyu anaanza kupanda watu kichwani. Na mimi kuswala kumpeleka mke wangu sio kweli. Aniburuguze tu anipeleke Ngerengere wapi Bamako Mabati atajua mwenyewe, simpeleki mke wangu.
Chuchu, nataka nikutume kwa mzee Nguvu ukaichukua ile pete. Ukifika usiwe na mambo mengi, mwambie nataka hiyo pete. Pia nitakupa nguvu za kukulinda wakati upo pale kwa mzee Nguvu, asiweze kukudhuru.
Sawa mtoto jini, nimekuelewa. Nitafanya kila ulichonielekeza. Siwezi kukuangusha kabisa, na kuahidi.
Nyosha mkono.
Ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi? Umemwacha bi mkubwa ndani anaumwa, alafu umeenda kusanda mtaani. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Kaka, nilienda kwa mzee Nguvu. Maana jana alikuja hapa nyumbani akaniambia kwamba nisipoenda naweza tukampoteza mama. Na ndio maana nilivyoamka asubuhi nikaamua niende. Ila nilivyofika pale nimekutana na vitisho tu. Ndio maana nimerudi nyumbani.
Ina maana mzee mimi bado ananichukulia shipapi. Hatua mwisho mimi nasi tulielekezana sitie mguu mboya hapa. Kwa ananipinga ananipimia. Sister, baada ya kufika kwake akakwambia nini?
Mzee Nguvu nilimkuta, ila hajaniambia chochote zaidi ya mauzauza tu pale kwake.
Baridi. Nisikilize. Unajua one time moja mimi waga speed kupagawa kabisa na jinsi gani. Mzee kama nimeamua kumwelekeza kiustaarabu kashindwa kunielewa, anaamua kupima, anaingia kwenye uwanja wangu ambao nimemzuia asitie mguu tena. Anakuja kama anavyoweza kutuweza tu anakanyaga uwanja wake, si ndio? Nisikilize. Wewe mwenyewe unajua kabisa hali ya bi mkubwa alionayo huko ndichi. Naomba unisikilize hapa. Usinyanyue hata mguu wako tena kutoa hapa bondeni bila ruksa yangu. Umenielewa? Niache. Mzee sikatako shari. Acha nikamuonyeshe upimbi ili ajue kwamba maninjo watu kinuna tunang'ata. Familia nimekabidhiwa na mdingi na ilinda kifazafaza.
Mzee Nguvu, kilichonileta hapa leo nimefuata hiyo pete. Naomba unipatie pete.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Mimi vitu vyangu huwaga vitoki kirahisi rahisi. Huwezi, huwezi.
Mzee Nguvu, sijaja kupoteza muda. Naomba unipatie hiyo pete. Sasa kwisha habari yako. Kuwatesa tena binadamu ndo mwisho wako leo.
Wewe unanifanyia majaribio, ila mimi nitakuonyesha si mtu wa kawaida. Sawa sawa na kifaranga cha kuku, nakuja uliko.
Chuchu, hongera sana.
Asante Sasha. Na kusikiliza sasa, maana pete tayari tumeshaipata.
Umefanikiwa kupata hiyo pete, lakini hatuwezi tukairudisha hiyo pete ujinini sasa hivi. Hebu nipatie hiyo pete. Ndio yenyewe.
Ewa we, hii ndo yenyewe. Nilikwambia utapiga hatua mbili tatu, itakuwa nyumba yako. Ukweli nimekufikia. Sasa waambie hao vikaragosi wenzio, hichi ni chuma cha pua, kiliwahi kuingia baharini mwili mzima bila tumbo kuloa. Sasa kaa ukijua nina vita na wewe. Ulichokianzisha na mimi ndo nilikuwa nakipenda. Wewe nitakutafuna nikiwa na furahi na burudika nyumbani kwangu. Nakupa siku hizi mbili, lazima utakiona cha mtema kuni. Toka kwenda pale, mpuuzi mdogo we.
Ni wewe kabisa kabisa naye kudai hela yangu, alafu sasa hivi mmekuwa hawa wawili, nimewaona kabisa kule kichakani mmefyakatuka fyakatu. Sasa nitakuja huko makaburini kwenu, nitawashtakia mama zenu kwamba hutu tutoto tujini tumetoroka huko makaburini, tunakuja duniani tunakopa hela alafu haturudishi, tunatunyanyasa sana sisi wazee huku mtaani. Tuachane na hayo, naomba hela yangu.
Wewe unataka hela yako? Ulinipatia hiyo hela?
Jamani, wewe si ndio ulinipa ile hela nikaiweka mfukoni? Naenda kula kwa mantilie nitoe hela hivi, hela haipo. Na wewe ukanitokea pale, nakwambia nipe hela, ukaondoka. Ile hela ni ya kwangu bwana, naomba hela yangu.
Kwa nataka hela tena nikakuonesha inapopatikana hizo hela.
Sehemu gani hiyo?
Twende ukachukue hiyo hela yako.
Ah, zinapatikana nyingi eh? Sasa sikia, hiyo 10,000 yangu naitaka, na huko unako nipeleka kwenye hela nyingi hizo nazitaka. Nataka nimalizie nyumba yangu kujenga huko.
Njoo chukue hela yako. Twende.
Twende.
Unapoona hapa? Unaona wenzako wanavyofanya kazi? Hebu angalia vizuri. Hapo wenzio ndo wanapopata hela. Sio wewe unataka hela bila kufanya kazi.
Sasa huo ni uonevu kabisa huo. Mtu kama mimi mtu mzima nikafanye kazi kama zile, si nitakufa? Alafu usichokijua kijijini huku nimetia mimba kijiji kizima na mitoto hivi. Nikibeba hapo zege, nikibeba nondo hapo nitakufa. Nikifa hiyo mitoto kijijini nani analea?
Mimi na news. Ukitaka wewe rafiki yangu unabidi ufanye kazi. Usipokuwa makini utaitwa mwizi.
Yaani haka katoto bora kangenipeleka kwenye kazi hata ya kukuna nazi. Ningekuna nazi bwa bwa bwa, ule mlio ule mimi napata hela. Hizi kazi za vijana ambao wametoroka nyumbani hawajaaga. Sisi wengine tumeaga.
Hivi mzee, nikuulize kitu. We familia yangu unaitafuta nini? Eh? Anyway, tuachane nao yote ya familia yangu. Unaweza ukaniambia dadangu ulimuita hapa nyumbani kwako kuja kumfanyia nini? Au ulimuita dadangu kuja kumwambia nini? Chukulia baridi, si ndio? Heshima nilokupatia unaamua kuichukua kwa nguvu, si ndio? Nisikilize mzee, mimi nakuheshimu sana. Nilitamani tuendelee kuishi kwa kuheshimiana, ila kwa tu ulioifikia umeamua kutia mguu tena nyumbani kwetu. Inamaanisha unanimudu kwa lolote lile. Unaweza ukanya maskani ya msela, unaweza ukanya kwenye familia yoyote unaoitawala kwenye kijiji na familia ikakuchukulia shipapi. Nisikilize mzee, mimi leo hapa nimekuja mwenyewe, nataka tuongee kibichi boy. Nataka tumalizane mimi na wewe. Nataka uachane na familia yangu kabisa. Sitaki utilie mguu tena siku nyingine familia yangu. Nimekuja hapa leo nataka kitu kimoja tu, umalizane na mimi kwanza ndio isogelee familia yangu. Shangingi mweupe na vakanzu nyeusi mchana.
Naona umekuja nyumbani unaanza kuchamba umbea. Unachamba umbea, si ndio? Wewe kwangu mimi ni kama kikaragosi cha kilikuu kidogo. Sio kama unanielewa. Kwangu fui dafu. Bado ni mtoto mdogo. Yaani ni sawasawa na wale ambao wanadambulira maziwa kwa mama zao. Wewe sitaki unizoee. Wewe huniwezi kwa lolote. Unajifanya unakula skanka. Sasa mimi ndo bongo shit. Kikaragosi we.
Una matatizo gani? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mzee Nguvu. Kwa nini anamtaja Mzee Nguvu? Huyu mzee atakuwa kuna kitu anachezea. Mke wangu. Sasa subiri nimfuate huko huko.
Kaka. Kaka. Kaka.
Wewe ndio umeyasababisha yote haya. Kujifanya una maneno mengi, unapenda kudambulira. Umemwambia kaka yako, kaka yako amechukua usubutu wa kuja kunivaa mimi. Ajui kwamba mimi ni mtu hatari. Sasa hapo alipo hawezi kuamka na hawezi kunyanyuka bila wewe kuyafanya haya. Alijifanya yeye ni skanka wakati mimi ni bongo shit. Sasa unatakiwa wewe na mimi tuongozane twende nyumbani kwangu. La sivyo mama yako na huyu kaka yako watakwenda sikundu juu. Unanielewa? Bila hivyo watakwenda sikundu juu. Twende magetoni. Twende. Twende pale.
Wewe tena nyumbani kwangu. Aya, niambie umefuata nini? Naomba utoke sasa hivi. Kuanzia leo mimi na wewe habari za kutumikishana kwenye kazi zako hakuna. Sitaki tena. Naomba toka nyumbani kwangu. Toka!
Chuchu, tulia. Najua kilichotokea na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukupa maelekezo.
Ah, unataka kunipima imani yangu eh? Sasa nisikilize. Mimi mzee Nguvu namuona kama mamba. Sasa wewe unataka nilalue eh? Unataka nitafune mimi? Alafu kingine, mzee Nguvu kashatangaza vita na mimi. Kaniambia popote atakaponiona, popote nitapoingia na yeye yupo. Yaani kamaanisha kama mimi moto, yeye kiberiti.
Chuchu, acha hasira. Nilikuwa na uwezo wa kuja kuchukua ile pete na mzee Nguvu asingenifanya kitu chochote. Nilikuwa na kupima imani. Hivyo ni vitisho tu vya mzee Nguvu. Kuna njia nyingi za kufanya kuipata ile pete.
Sitaki tena, sitaki. Ziwe njia, ziwe barabara. Sitaki tena kufanya kazi na nyie. Na kama unataka kutimiza ahadi zako, basi nitimizie leo.
Chuchu, nitakurudia. Hizo ni hasira tu.
Yaani hata kama wewe urudi tena, mimi kuanzia leo sitaki tena kazi na nyie.
Mke wangu.
Wewe kijana, pisha mbele.
Mke wangu. Umefikaje huku?
Nasema pisha mbele.
Mzee, nimekukosea nini lakini? Nini nilichokikosa kwako? Mbona unanifanyia haya yote?
Wewe, mimi napendaga kuongea kauli moja. Pisha mbele, tupite.
Ah, mimi siwezi kuapisha hapa. Mimi namtaka mke wangu.
Wewe, maswala ya kukaa njiani kutuzuia njia marufuku. Siku nyingine usirudie, utakuja kupotea. Alafu hii kusema mke wangu, mke wangu, umeshachelewa. Umechelewa.
Huyu mkeo hawezi kurudi tena. Kosa ulifanya mwenyewe, hawezi kurudi. Nakusisitizia, ukiniona mtoto wa mbonde napita, usikae mbele, utakwenda siku juu, utakufa kabisa.
Sasa huyu ndo mke wangu sasa. Yale niliyoyaona kule ni mashushu mwanga tu. Ananiletea mimi michezo ya kiini macho. Sasa mimi simpeleki mke wangu. Hapa bora nimbebe nimuingize ndani.
Huyu kakutwa na nini tena? Na kiberiti atakuwa yuko wapi? Huyu itakuwa kanywa mipombe, kazidiwa, na ndio maana limezima hapa. Ngoja nimuamshe.
Chuchu, usimwamshe. Huyu hapo unavyomuona kalogwa, hawezi kuamka mwenyewe. Kwa sasa hivi mzee Nguvu yuko njiani na mabinti wawili, anaenda nao nyumbani kwake. Inatakiwa tumsaidie huyu kijana ili aweze kuamka. Nenda kamgusa kwenye paji la uso.
Pete pete ndicho kilicho waleta irudishwe ujinini. Toto jini na pete duniani kafata pete ya ujinini pete. Uyo usipomsikia ukajifanya jeuli ulipo yupo. Mtoto jini, mtoto jini.
Kijana, nisikilize. Usiingie ndani wala usitoke hapo ulipo. Tunarudi tukukuta hapa hapa. Chuchu, tuondoke.
Huyo huyo mtoto jini, mtoto jini. Mzee Nguvu, pete inawindwa na wenyewe.
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu jamani, ningemlilia mama ni bebe, ningemlilia mama ni bebe. Ah, maisha haya jamani haya. Alafu nimekumbuka hivi kale katoto kamenichukuliaje mimi na utu uzima huu kananipeleka mimi kwenye site nikafanya kazi za ujenzi, halafu kamenitoroka. Siku nitafunga safari mpaka kwenye makaburi ya mama zao nikashtaki aka katoto na kadai hela kananizungusha. Ni kweli, bora hata ningekuwa kwetu ningemlilia mama akanibeba akanibembeleza, maisha yakawa mazuri, lakini sasa hivi sielewi kabisa.
Uyo usipo
Na kuona umekaa umetulia, huna hata shida. Yaani ushasahau kama unadaiwa.
Nakumbuka vizuri kabisa kwamba unanidai, sawa, Ila mimi kuna katoto kadogo wako kana nichanganya. Kamevaa sanda hivi, kwani hujawahi kukaona mtaani?
Alafu mimi nishakukataza habari zako za kuniambia watoto watoto. Mimi watoto wananihusu nini? Eh? Mimi napokudai swala la hela yangu unaniingizia habari za watoto. Mimi watoto wananihusu nini mimi? Eh? Kwa hiyo ile siku ulivyonikimbia, ukajiona wewe mjanja sana, nikakwambia tangulia mguu wako mguu wangu, twende nyumbani kwako ukanipe hela yangu. Ukaniona mimi bwege, ukanikimbia, si ndio?
Ile siku mama nilikuwa nafanya mazoezi ya kukimbia kimbia. Sasa katika kukimbia kimbia naangalia nyuma sijakuona, ndio ikawa pone pone yangu hiyo.
We bwana wewe, usijifanye wewe mjanja sana, unajua kuyapanga maneno. Wewe
Wewe, mimi sio kwamba ni mjanja, sema ni kwamba sina hela na madili madili yangu ni nimekaa hapa nayategemea. Kwa hiyo siku mbili tatu nitakupa hela yako, kwa sababu natengeneza mbinu ya kukakamata kale katoto kalikovaa sanda mpaka kanipe hela yangu. Hapa nishatafsiri na kufikiria niende kwenye makaburi kana kutokea nikashtaki kanipe hela yangu. Kwa hiyo siku mbili tatu hela yako ninakupa. Tuachane nayo mambo, sawa? Hapo unavyoniona nimekaa siku nzima sijala, wadudu tumboni wananyevua nyevua, njaa inauma mama. Nachokuomba twende kwenye banda lako pale ukanipe yale maharage na chapati nne tu. Naomba, naomba, naomba mama.
Una njaa eh? Ah, twende nikakupatia.
Umekubali? Kams.
Njoo hapo karibu. Umeponaje ponaje wewe? Nakuuliza, umepona ponaje?
Mimi mwenyewe sijui.
Sasa sitaki mambo mengi. Tuondoke. Twende.
Vita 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 ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wajui huyo mtoto jini. Mtani mbio mbio, yani huu mbio mbio. Unyo ukimwona jini usitangaze.
Mzee Nguvu, Mzee Nguvu, hebu toka nje kwanza, njoo nje huku.
Waleta irudishwe ujinini. Mtoto jini na
Wewe, yani umeona sehemu zote za kuzungumza hakuna paka kwenye uwanja wangu, si ndio? Hivi aliyekuruhusu wewe uje kwenye uwanja wangu na kuanza kutamba ni nani? Nilishakukanya kule, lakini bado unaendelea kunifuata fuata. Sasa hizo hatua zako hizo nitakuhakikisha nazifunga kabisa. Mbwa we, toka!
Nisikilize mzee, mimi nimekuja hapa nataka nikuulize jambo moja tu, naomba unijibu, sio umenielewa? Nataka uniambie yule alokopo nyumbani ni nani na huyu ni nani?
Swali gani unaniuliza la kipumbavu pumbavu hilo? Yule ni mke wangu na huyu ni mke wangu. Unasemaje?
Nisikilize mzee, tena naomba unisikilize kwa makini, alafu iweke akilini ninachokwambia. Cha kwanza, waburuji wao wapumbavu wenzako sio mimi. Nadhani unijui vizuri, yani unaniona tu. Nikwambie kitu kimoja na nikuahidi, nikuthibitishie, sikuogopi, sikuhofii kwa kitu cha aina yoyote. Kwanza unavyokuwa unapiga kelele mimi nakuona kama Khadija Kopa tu. Sio, unanielewa? Au masuala ya michambo kana na kenzio chambe chambe, mimi sikuhofii wewe mzee. Unaleta mimi habari ya vijola kisa unavaa vitambaa vyekundu ndo nikuogope? Wewe vipi wewe faza? Nimeshakuheshimu vya kutosha.
Yaani sasa hivi na wai tushari unavyotaka nataka. Vitambaa vyekundu wewe mshabiki wa Simba tu mimi nikuhofie.
Yaani huyu anakuja kwenye uwanja wangu unaanza kuongea. Jasiri huko utoa wapi huyu?
Chuchu, kuna watu tunatakiwa tukawakomboe. Wale mabinti aliondoka nao mzee Nguvu ameshawapeleka polini mpaka sasa. Nia na madhumuni anataka kuwafanyia tambiko la kichawi. Tunatakiwa tuondoke mimi na wewe tuwe tukawakomboa wale mabinti.
Sawa Jini Sasha, nimekuelewa. Nitafanya kila unachoniambia.
Ah, nimekumbuka. Inatakiwa urudi kule kwa kina Kiberiti ukaeke ulinzi, maana mzee Nguvu atarudi kumchukua yule kijana.
Sawa, nimekuelewa Sasha. Ngoja mimi nifike pale mara moja nikamwekee ulinzi yule kijana.
Kingine, hiyo pete usivue, maana ndio ulinzi wako na ndiyo inayokupa nguvu.
Mke wangu, bora nirudie maisha yangu ya mwanzo ili niweze kukusaidia, kwa sababu huko tunapoelekea nisipokuwa makini mzee Nguvu anaweza akakuchukua kweli. Na mimi sitaki nikupoteze mke wangu, bado nakupenda sana. Lazima nihakikishe unaamka, unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Na hapa lazima utaamka tu. Labda sio mimi Masoya. Mimi katika maisha yangu sijai kulogwa, sijai kumwogopa mchawi wala mwanga wa aina yoyote. Sometimes kuwa kimya ni kuamua tu. Sasa hii ndio ile kauli inayosema ukicheka na mbwa utaingia naye kwenye jumba la ibada. Na kuahidi mke wangu, nipe masaa 6 tu, kila kitu kitakuwa sawa. Nakupenda sana mke wangu.
Ah, shemeji, vipi?
Ile ile baba, inakuwaje?
Fresh tu. Mbona kwenye hiyo hali?
Kawaida tu, si unajua kwenye maisha bwana, maisha yanapanda na kushuka, si unajua kwa mabadiliko kwa binadamu ile wewe si wazi wala ninielekeze.
Shemeji yangu, mimi nilijua ulivyooa utaachana na hayo mambo. Mbona umerudi tena huko? Shida nini?
Shemeji, ile kwa kawaida, si unajua zile. Alafu usiniulize ulize maswali mengi, yani nilikuwa naelekea wapi?
Haya shemeji yangu, tuachane na hayo. Mimi nilikuwa naelekea nyumbani kwako. Vipi, mkeo yupo?
Yupo sema anaumwa. Si unajua zile. Kwa hiyo katika harakati zako nini, mimi nataka kama mtu wangu atulie, yani si unajua zile. Sitaki asumbuliwe na kitu chochote yani, si unajua.
Basi sawa, ngoja niende nikamuone.
Shemeji, nimesema vipi? Mtu wangu anaumwa afu sitaki asumbuliwe yani, si unajua zile. Nataka atulie hapa, unaona wewe? Yaani mguu natia ndala hapo kati hapa ndakufosia mazingira ya dawa, si unajua kati nao hapo.
Nichole afu niangalie mazingira gani ya kumstendia.
Basi sawa shemeji yangu, ila kuna jambo tuliongea na mwenzangu akadai kwamba atakufikishia. Sijui kama alikufikishia.
Kitu hicho kitu kinanihusu mimi au?
Ya, linanihusu mimi lakini ni issue ambayo tulikuingiza na wewe pia, kwa akadai atakuja kukuelekeza. Sasa sijajua kama alikuelekeza au la.
Mimi hajanipanga wala nini, si unajua sema nini? Acha niende zangu hivi, nataka mazingira ndio hapo kati nao nini, si unajua. Nikigeuka hivi kama kiwa godi, nitampanga afu atakuwasha.
Basi sawa shemeji yangu, hamna shida. Ngoja mimi niende.
Baridi, sitaki usumbufu kwa mama mtu. Nimekwambia atakukolwa, yani akiwa fresh tu mwenyewe atakukolwa, yani nitampangilia mazingira kwamba nimekutana naye, si unajua zile bibie kati nao hapo. Nitampangilia mindombolo kila kitu, yani itakuwa fresh, atakuchekia mwenyewe.
Sawa basi, tampa pole.
Baridi, tutasomana.
Mtoto jini, mtoto jini, huyo huyo mtoto jini, mtoto jini.
Nabadilika. Watu wana force yani. Kila unapopita mtaani, kila unapopita mtaani tunuke ubaya, ni ndo maisha yanayotaka hao. Hatuchekeshi.
Majini yanaweza kuwa rafiki ukifata ya
Wewe nahisi sasa umekuwa kikwazo kwenye mipango yangu. Nilikwambia ukae nikutibie matatizo yako, sasa naona unanifatafata. Yaani wewe unajitengeneza kuchukua mamlaka ya kuanza kunivaa na kuniharibia mipango yangu. Kaa mbali na mimi.
Mzee Nguvu, kwa sasa umeshachelewa kwa sababu nilichopewa kina nguvu zaidi yako.
Unajidanganya tena, unajidanganya sana. Mimi huwezi kunifikia. Umji wote wananijua na wananitambua vizuri. Ako kajipete kako ulikopewa hata kukatumia bado hujaanza kukazoea kukatumia. Hizi ndo kazi, hizi ndo funga kazi. Chunga.
Mzee Nguvu, bora uondoke kwa sababu ulichopanga kuja kukichukua kimeshashindikana, na kuomba uondoke tu.
Na kuweka kipolo, nitakuja kukufanya kitu kibaya hutosahau maishani mwako. Na wewe tingisha kichwa, tikisa nyusi, tikisa unachoona unatikisa, ila bado nadili na wewe.
Mzee Nguvu, bora uondoke kwa sababu ulichopanga kuja kukichukua kimeshashindikana, na kuomba uondoke tu.
Yaani huyu lazima awe nyama yangu. Nitakutafuna na kuanza kukuchokonoa.
Niangalieni na mnisikilize. Nimewasaidia kutoka kwa yule mzee. Kwa hiyo mnatakiwa kila mtu aende nyumbani kwake. Mnaona ile njia? Kila mtu anatakiwa aende nyumbani kwake, na njia hii ndiyo njia salama ya kupita. Nitamtembelea kila mmoja mmoja kuja kumpatia kinga ili yule mzee asiwasumbue. Mnaweza kwenda.
Binadamu na majini, mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani.
Samahani, najua naenda kwa mzee Nguvu. Nia na madhumuni unataka kujua hatima ya mke wako. Kwa sasa hivi rudi nyumbani, utamkuta mke wako kashaamka.
Katoto, we ni nani dada yake? Maana naona kama ile unanifahamu vizuri yani, anipe harakati zangu zote yani kama unazifahamu. We ni nani?
Unataka kujua mimi ni nani? Utakuja kunijua, lakini sikiliza nachokwambia. Kwa sasa rudi nyumbani, naenda kumwambia mke wako asitoke mpaka mimi nije kumpatia kinga kwa ajili ya usalama wake.
Kwa nataka uniambie mamkali mtani kashazinduka fresh au sio? Baridi. Sema nini? Acha nikusikilize. Kwa sababu mimi napenda nimsikilize kila mtu katika maisha yangu, si unajua. Afu sijifanyagi najua yani. Napenda ushauri wa kila mtu. Sema nini? Nilikuwa na ghadhabu kishenzi na mzee. Ndio maana nikawa namtilia ndala. Sema mimi alimuongea dadake, fresh mimi nachora. Sema nini? Inabidi tufanye mpango tufahamiane. Kwa sababu haiwezekani tu nimekutana na wewe hapa kati nao, si unajua zile umenipa midombolo afu dakika ya mwisho nisikujue.
Utakuja kunijua.
Baridi imeisha dada yake. Niacha nichore.
Yenye nguvu vibaya naitumia, majini wamechukia, wanataka pete, kwani.
Jamani, hii si 10,000 kabisa hii. Na maana aliyeacha hela hapa njaa hana huyu. Mizimu ya nyumbani nilinde, siwezi kuacha 10,000, njaa inauma. Sije ikawa ya bandia hii. Ah, yenyewe hii. Humu na kazi ipo nyingi kabisa humu.
Kwa shoga yangu, unataka kuniambia mzee Nguvu aliwachukua nyie kichawi?
Tena nilijikuta natoka nyumbani kwangu bila taarifa na unga msafara. Yaani ungekuwepo njiani ukanikuta sasa jinsi ninavyotembea, ungewahi kucheka. Lakini chanzo cha kukupigia simu, mimi nataka nihame hapa.
Wewe hapo sasa ndo nataka kuharibu. Hapo ndo naenda kuharibu kabisa. Kwa sababu kila utakachokifanya ni lazima umpe taarifa yule mzee. Itimizi kwamba mpaka utakapotaka kuhama, mpaka uende kwa yule mzee utoe taarifa. Nataka kuhama, unahamia wapi, mtaa fulani au nini? Utamwambia yote hayo.
Sasa kwa nini yeye mpaka nimwambie?
Mimi nina ushauri tu, lakini kusema uhame huo ni uongo. Mimi cha kukushauri hapa shoga yangu, sio kuhama, ila tumtafute mganga atupatie dawa, akupatie wewe, anipatie na mimi, tujikinge, kwa sababu wewe unavyokuja kunielezea mimi matatizo yako, yule mzee akishajua tu lazima atakuja kunitafuta na mimi, maana atajua tayari mimi nishajua siri zake.
Kwa hiyo hapa cha kufanya tu tumtafute mganga udugu wangu, sio kuhama mtaa. Yaani hilo sikushauri kabisa.
Alafu unajua katika siku zote leo umeongea pointi sasa. Sasa kuhusu mganga tunafanyaje fanyaje? Maana mwenzako sijui wala eh.
Wewe kila kitu niachie mimi. Hapa cha kufanya mimi na kuna mganga wangu mimi namjua. Cha kufanya hapa tupange tu usiku siku uko free, mimi nikupeleke kwa huyo mganga atupatie kinga.
Mimi hata leo nipo tayari.
Udugu wangu leo nina kazi zangu pale mgawani. Tafuta siku nyingine. Weka siku nyingine, sio leo.
Sawa, ila nikikuomba hivi katika hizi siku mbili tatu tunataka tuende kwa mganga huko nikalale basi hata kwako.
We! Ulale kwa nani? Kwa nani? Aje anifuata ninyonge kabisa. Wewe hamna kulala kwangu. Lala hapo kwenye mjumba wako akukute humu.
Kitunguu. Wahenga wanasema akufai kwa ziki ndiye rafiki.
Udugu wangu, mimi nimekusaidia tu kupeleka kwa mganga, sio kulala kwangu. Nataka aje anifuate na mimi. Kwanza ngoja niondoka, si akanifuata hapa kaninyonga. Bye.
Sasa ndo unaondoka, umesahau hadi viatu. Sasa nitafanyaje? Maana ikifika usiku mjumba nauona mkubwa. Naogopa hadi vikombe.
Mume wangu, ulikuwa wapi muda wote? Nimeamka muda na nimejiandaa nikakaa hapa na kusubiri wewe. Ulienda wapi kwani?
Vipi maendeleo kwanza?
Mimi niko poa kama unavyoniona.
Baridi. Mimi nilikuwa naelekea zangu hivi, si unajua kwa mzee Nguvu, kwa sababu nilikuwa chandani hapa umezima, si unajua zile. Sasa nikaona sio kweli, yani maisha ya kiuni, yani kwamba nikubali tu kindezi ndezi, huyu mzee anipande kichwani, si unajua zile. Nikabidi ile nimchibukie. Sasa wakati ndo natia ndala kule, si unajua nafika katikati hapo kuna kitoto fulani hivi cha kike, si unajua nikakutana nacho. Kuna mindombolo ikanipanga ikanielekeza elekeza nini mazingira ya jinsi gani, si unajua. Ndo nikabidi nichore yani. Nachora ndo narudi hapa.
Alafu mbona umebadilika hivi? Kwani wewe na mimi tuliongea nini? Eh? Si tulikubaliana ukinioa utaacha hizi tabia za kuvaa hizi nguo? Vipi tena?
Nisikilize mke wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Afu mimi nitaishi maisha unayotaka wewe, ila kwa sasa niache, kwa sababu huyu mzee bila kumpelekea undota huyu, kuishi naye kindota, kuishi naye kigwani, atatupanda kichwa, atatupanda kichwani. Sasa nimeamua kurudi kwenye mfumo huu hapa, ili mradi tu nimuonyeshe kwamba duniani kuna watu mapimbi afu vichwa vigumu kuliko hata anavyofikiria, si unajua. Kwa hiyo ngoja nipelekeshane naye, kila kitu kitakuwa safi, mimi ile nitarudi kwenye mazingira yaliokuwa fresh, yani usiwaze wala nini mamka. Afu kingine nini? Naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia sasa hivi sitaki utoke uende popote, yani pale. Sitaki utoke kwenda popote, yani hata nje pale. Utapasikia tu. Sebule hapa kubwa, kitoka zako chumbani moja kwa moja unatulia zako hapa.
Ha, mume wangu, hata nje. Kwa hata nje nisifanye usafi, nisideki sasa. Niwe namuogopa huyo mzee Nguvu, si ndio?
Nisikilize. Tatizo lako wewe hujui, ujue kilichokuwa kinaendelea. Wewe ulizima tulilala pale. Ningekosa mimi kuleta ugwani, kuleta namna gani vipi kumleta mitandao yule mzee? Alikuwa anataka kugeuze msukule ujue. Alafu nimeshakwambia sitaki nikupoteze mke wangu. Nimeshakwambia kabisa. Hakuna kuchomoza mguu wako. Tena ikiwezekana hata mtu akigonga kausha ni kimya yani. Hata mashoga zako sitaki niwaone. Tena mimi nikiwa narudi si unajua nitakuja leo na mazingira ya jinsi gani, kishafika zangu mlangoni tu hapo oi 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 oi, utajua leba mpenzi anatia ndala, si unajua mtu akija kigonga gonga mlango sijui nini kagonga hodi nini kulu, yani unakausha zako kama akijatokea kitu. Umenielewa nkurudie?
Hasa mume wangu, nikiwa na mahitaji yangu ya kike nayapataje bila kutoka nje?
Sasa una mahitaji gani ya asili ya kike ambayo mimi siyajui? Mimi si ndo mumeo?
Kila kitu mimi nitakinda, nitastendia, nitakuwekea ndani.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Tumeelewana?
Basi mume wangu, mimi nishakuelewa, siwezi nikatoka tena nje.
Baridi haina hiyo. Mimi nipo zangu ninda hapa.
Sawa.
Wewe simama hapo.
Kwani wewe nani?
Kabla ya yote nichukue 10,000 yangu. Mbona una nyembe?
Sasa mimi hapa nimefika fikaje? Kwa sababu hili jungu hili nimelikuta huko njia panda, lilikuwa lina 10,000. Nikasema hela hii nisiache. Sasa hapa mzee umenileta leta vipi?
Huu ni mweku. Huu ni mweku. Huwezi kuupata huu bila kufanya kazi. Na niliutega kusudi nipate ndege kama wewe. Uzuri umeingia mwenyewe. Ukitaka mweku kama huu unatakiwa ufanye kazi. Huwezi kupata mweku kama huu bila kufanya kazi.
Kwani hili jungu ni la kwako hili?
Usijitie wandawazimu. Sasa cha kufanya, nataka uwe mfuasi wangu. Kazi zangu wewe unafanya, kila kitu utapata. Hadi hii utaipata kwa wakati.
Ni kazi gani hizo mzee unataka kunipa?
Nitakuelekeza kidogo kidogo. Shika chungu. Twende ndani nikakuelekeze mazingira. Shika!
Huko ndani mzee, usije ukanidovola huko.
Wewe siwezi kukudovola. Sina mpango wa kudovola watu kama nyinyi wazee wazee. Twende ndani. Alafu 10,000 kama hizi mimi sina mpango nazo. Wewe usiokote. Njoo ndani. Njoo ndani.
Chuchu, tumekuteua uwe mtetezi wa huu mtaa wote. Pia asidhurike mtu yoyote katika huu mtaa.
Sawa, nimeelewa. Nitafanya kama mlivyonielekeza.
Chuchu, unaiona hiyo pete? Ina nguvu. Ukiomba kitu chochote inakupatia, lakini usiende kinyume na masharti tuliyokupatia.
Sawa, nitafanya hivyo. Sitowaangusha kabisa.
Chuchu, sisi tupo na wewe. Kuanzia leo wewe ndo mtetezi wa mtaa wote. Pia tuna majukumu makubwa sana ya kuhakikisha tunaipata ile pete. Hivyo tunaweza tukaondoka.
Kibena, umeniita tuzungumze. Aya, niambie una shida gani? Simu yako iko wapi? Maana leo una siku ya tatu. Au umempa shoga yako bado anaongea na mume wake?
Hapana dada, hata hivi nilikuwa nimekuta tuzungumzie hiyo hiyo simu. Kuna kaka alikuja hapa akaichukua.
Ni kaka yupi huyo ambaye ana ujasiri wa kuchukua simu yako? Au kuna biashara mnayoifanya?
Hapana dada, hatuna biashara yoyote tunayoifanya. Ni vile tu hata nikikuelekeza huwezi kunielewa dadangu, kwa sababu hujai kunielewa toka mwanzo. Hivyo hata nikikuelekeza inanipa ugumu sana.
Nakupa siku 2, simu nione humu ndani. Kama hutoipata utafute pa kwenda.
Afadhali nilivyokutana na wewe. Nataka uende ukamwambie huyo ndugu yako arudishe simu yangu. Hivi nyie mnanichukuliaje mimi? Yaani nyie mimi mnanionaje labda? Kwa sababu mimi ni mpole, mmekuja mmenifanyia vitu vyenu, nimewakalia kimya, mnanichukulia mimi mpole. Sasa nenda kamwambie ndugu yako arudishe simu yangu. Jinsi ilivyokuwa ndivyo airudishe. Vinginevyo tutaonana wabaya.
We dada, mbona una adabu wewe? Eh? Mbona una heshima? Hata kama una kesi na mimi, una shida na mimi, tusalimiane kwanza. Sio unafika unaanza kuongeongea tu yani. Mimi sio kisiki, mimi ni mtu. Wewe vipi wewe? Alafu kingine sasa. Sikia. Siku simu yako inafuatwa mimi sikuwepo. Sawa eh? Na wewe jamaa yangu tu mtaani tu hapa, mimi simjui. Hata kwao sipajui. Alafu kingine sasa, sawa? Mimi usinizoee, usinizoee kabisa yani. Usiniangalie tu kwa sura ya nje. Mimi ni mtu mbaya. Na mbaya zaidi ya huyu jamaa. Au unanionaje wewe? Wewe vipi wewe? Simu yako kamtafute yeye mwenyewe. Mimi kwako kuniona, kwenu kuniona. Sawa? Achana na mimi kabisa. Chukua time na mimi nichukue time. Kila mtu afanye maisha yake. Wewe vipi wewe?
Nichukue hatua za kisheria, sio? Wewe si ndio kuja ukanifuata nyumbani kwetu ukaniita? Ukaniambia bla zako ananiita. Baada ya kuniita aliniambia nini? Aya, kaja akachukua simu yangu, kaondoka nayo. Mimi sina habari na wewe. Nachotaka uende ukamwambie ndugu yako arudishe simu yangu. Asiporudisha simu yangu, naanza na wewe ndio nafuata huyo ndugu yako. Msinichukulie mimi boya. Mimi mwenyewe msela, usela na uweza vile vile mwenyewe 45. Oya we, mwambie wewe mshikaji wako arudishe simu yangu. Sitaki ujinga kabisa kwenye vitu vyangu.
Nisikie wewe kibonge mwepesi, sawa? Mimi simu yako sijui na sijala hata mia kwenye simu yako. Sawa? Alafu siku ile nimekufuata pale kwako, mimi sikujua kama mnadaiana. Mimi nisi labda nataka kutongoza labda demu wake, ndio maana nikakubali kuja kukuita. Na nilikataa sana tu akanilazimisha. Umesikia? Alafu kingine kesi kama hizo usiniletee mimi. Kuna uongozi. Sawa? Kuna mwenyekiti, kuna mtendaji, kuna wapi, kuna polisi. Wewe nenda ukashtaki, usinishtakie mimi au utafute kwao uende. Achana na mimi kabisa, usinizoee.
Ah, sawa. Ila nenda ukamwambie nataka simu yangu. Maswala ya wewe unahusika au uhusiki hayanihusu. Nachotaka, nataka mali yangu.
Ah, ude mjabu kweli yani. Unapokea mimi unataka simu? I say. Haya.
Tausi. Tausi.
Kibena, umefuata nini kwangu?
Shoga yangu, kwani umepatwa na nini? Na hiyo tabia umeanza lini? Mbona mimi sijakuzoea hivyo?
Yaani rafiki yangu, mimi nachokuomba uondoke tu, utaniletea matatizo kwa mume wangu. Yaani mume wangu hataki mtu yoyote kumuona humu ndani. Yaani hata wewe rafiki yangu hataki kukuona. Yaani akikukuta hata hapa nje, umeniletea matatizo makubwa sana.
Kwani umepatwa na nini rafiki yangu mpaka mume wako anakuzuia kutoka nje? Alafu mara ya mwisho nimekutana naye uniambia unaumwa. Unaendeleaje?
Kibena, hayo mengine achana nayo. Mimi nachokuomba uende, nenda basi.
Sasa rafiki yangu unanifukuza hata mimi shida yenyewe sijakueleza. Mwenzio nimekuja hapa nina shida. Na unajua kabisa wewe ndio rafiki yangu unaweza kunitatulia shida zangu. Ndio maana nimekukimbilia.
Sasa sikia rafiki yangu, wewe una shida zako umekuja hapa eh?
Utanipigia au mimi nitakupigia ili unieleze hizo shida zako, nitakuelekeza kwenye simu au nitakusaidia kwenye simu. Shogangu, nenda, utaniletea matatizo kwa mume wangu. Nenda bana.
Kwani umepata na nini Tausi? We Tausi. Tausi. Kwani kapata na shida gani huyu? Mbona hakuwa hivi kabla? Sasa mimi atanisaidia jamani.
Navyoonekana hapa ndani ya wapo. Sasa ngoja niweke haraka haraka.
Wewe.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze iwe siri yako. Tunaishi na ulipo hapo, kama upepo wanatokea. Pete pete ndicho kilicho waleta irudishwe ujinini. Toto jini na pete duniani kafata pete ya ujinini pete. Uyo usipomsikia ukajifanya jeuli ulipo yupo. Mtoto jini, mtoto jini, huyo huyo, mtoto jini, mtoto jini.